Hii hapa ni sehemu ya sita, ngoma kali wanaita Native Woman kutoka Wakali Kwanza Production, lakini niko na wadau wa kutosha ndani ya Tanzania, tukizidi kuwasha moto mnene. Hii hapa twende na wadau wetu hawa wanaotuwezesha kwenda sawa kama kawaida.
No, don't see it like that. That man has.
Up me, Nicolas Cage. Me, I know age. Say you want no say every ball can deflate. Me, I know fella, me a heavyweight. Me a roll town, me no brigade. But I don't blow, me a green man. Hallelujah.
Ya, tuko na Kasanda, wanamuita Kasanda on the Move Banking.
I'm from
Yeye ni muuzaji wa siri za aina zote kutoka Dodoma pale Chinangali kule West Chinangali. Unajua Chinangali ziko nyingi sana. Wakati mimi natoka Dar es Salaam nikifika fika huku mwanzo mwanzo kabla hujaingia Dodoma, basi unakutana Chinangali. Sasa sijajua huko mbele tena kuna Chinangali nyingine ukitoka kule kwa kina Ali, kwa kina Isa kule jamaa zangu kule Chang'ombe, bado tena wanaenda Chinangali.
them
Sasa nafikiri hizi ndio Chinangali zenyewe hizo.
spiritual.
Basi huko ndiko unakompata mdau wetu huyo hapa, lakini usije ukamsahau Dr. Kibo Pile, mdau wangu wa nguvu sana pale ndani ya Mbeya, Mbeya City.
I'm up.
Naam, naam. Ukifika Mbeya basi usije ukamsahau mtu huyu. Kwa mahitaji ya move kali usisite kufika Kasanda The Movement. Anapatikana Dodoma pale Chinangali West.
Hallelujah.
Jipatie move kila Jumatatu. Kasanda Move Studio kama kawaida. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana na mtu kwa namba hizo za simu na mambo yanakwenda BA bila wasiwasi wowote.
Double O. I James Bond me, I shoot something. Hallelujah, glory something. Yeah.
Ni sehemu ya sita, ngoma moto huu. Mahali ulipo tupo pia, au sio?
I see
Tutakufuata hata chooni. Kama hutaki kutoka basi tunazama hivyo hivyo pote na mbali tukaoge mavi.
and you imitate.
Ndio manake. Twende sawa.
And girl, yellow and chocolate. You like me kick harder than Johnny Cage. I face up me, Nicolas Cage. Me, I know age. Say you want no say a rebel.
I'm not going to do this any longer.
Jamaa anasema mwanangu, hii biashara bana tutaweza kuifanya tena. Na mzee mkubwa akamkatizia mzee mkubwa biashara yake. Akaambia dogo, unazingua.
Yellow.
Wewe hapo
I will deal with you.
nitadili na nyie wawili, haki ya Mungu.
And
Ha, ngoja utaona.
worry, I know.
Usione wasiwasi, nimeshajua jinsi ya kudili na nyie. Sasa vimbola si lazima vitumike. Sasa bahati mbaya mzee alikuwa anataka mbuzi. Alikuwa anataka mbuzi wa kafara.
People, I will condemn.
Mambo yakaenda tofauti.
I do not understand.
Kaambia, mimi nashindwa kuelewa huyu mtu nini anataka.
It belongs to me because my father gave it to me.
Anasema hii ardhi ni ya kwangu kwa sababu babangu alinipatia mimi.
Don't trespass.
Kaambia usijali, mimi nitakusimamia. Wala usiogope, nitadili na mtu huyo.
Let's go. Your land is intact.
Twenzetu, hii ardhi yako iko salama, hakuna mtu atakayeigusa.
But I did not want to sell the land.
Haya, wakaondoka. Bado binti anakumbuka jinsi huyu mtu Adenza alivyokuwa akimsaidia katika masuala yake ya kisheria. Lakini siku hiyo binti alichukua hatimiliki, mjomba naye anaitaka.
You follow.
Leta hiyo. Kaambia unanifuata, usinifuate anko.
Ijoma.
Ijoma, mwambie alete hiyo hatimiliki, mwambie anipatie.
Now, I'll kill you.
Yaani usiponipa na kuua.
Don't
Kaambia hapana, hii ni mali yangu, siwezi kukupatia.
I cannot give you this document, Uncle. I cannot. I don't want any
Siwezi kukupatia document, nimekwambia kabisa.
problem, so I don't want any problem, so I don't want any problem.
You're not going anywhere. Bring it.
Leta hiyo. Hakuna. Binti ameificha kabisa, hataki kutoa ardhi yake. Wow.
Uncle, uncle, uncle.
Alo.
You see now?
Binti ni noma, hataki kutoa hati miliki yake.
You follow, you follow, you follow now. You follow. You follow, you follow.
Binti akakimbia. Hey, huyu mtoto vipi huyu?
Sobe, you and that yellow pawpaw.
Tobe? Na huyu yellow popo huyu, papai la njano.
Ha, don't bring the document here now.
Leta document sasa hivi hapa. Oh, ngoja utaona.
Leave them for me.
Niachie mimi, nitajua jinsi ya kudili nao. Niachie, nimekwambia.
No, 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 no.
We tulia, tulia, tulia. We niachie mimi, nitajua la kufanya. Mzee anajua mambo ya kupuliza, anajua nini, kila kitu anaelewa. Kwa hiyo isiwe tabu. Haya. Binti akachukua zile document akampelekea mzee mkubwa. Hai, nimeleta. Tobem.
I'm fine. I knew that you are ready.
I want to discuss with you.
Ngoja, kuna kitu nataka discuss na wewe. Haya, kaa hapo. Inabidi wakae. Mtu na mpenzi wake. Nakupenda jamani bibi wangu. Aha.
You know that you are the only thing that I have in my life now. Yes.
Anasema hii kitu ndio nataka kuyatoa maisha yangu sasa. Lakini sasa tayari nishaipata. Wala hamna shida wala nini.
I brought the document of the land.
Nimeleta dokumenti zote za ardhi.
Fact, take it.
Zote ninazo. Hizi hapa chukua. Haina shida.
Your decision.
Wewe tu maamuzi yako.
So
Kamba nakupenda sana.
only popping baby.
Hello.
I love ya.
My asanwa.
Wala usijali.
Wow,
Hello. Kweli binti anampenda sana mshikaji mpaka amempa hatimiliki ya ardhi yake.
I am not going to sell this land.
Anasema siendi kuuza hii ardhi.
To keep it for you. It's your land.
Anasema hii ni ardhi yako, nitakwenda kutunza hizi document. Hii ni ardhi yako. Utakuja kuitumia siku zingine.
This is why I love you.
Ndio maana nakupenda.
Bring this paper to you.
Nimekuletea hizi karatasi kwako kwa sababu nakuamini. Si ndio?
My love.
Ndio my love.
It's time for us to sell this land.
Anasema muda ukifika wa kuuza hii ardhi, basi tutatafuta biashara na nini
Cool. When I'm done, and relocate to the city.
Tutakwenda mjini tukawekeze kule mjini. Kaambia hiyo itakuwa ni babu kubwa.
You won't get to the city.
Kweli hivi na mimi nitaendaga mjini Dar es Salaam?
Yes.
Sijui.
Ready to
Haki ya Mungu, yani wewe utanioa huko huko.
Palette.
Ambaye usijali.
The public now, not for me.
I'll make for you too.
Haya.
Hi.
This will be.
Yeah.
Don't worry about your family, okay? Don't worry about your wicked uncle, about your family. When I'm done schooling, like when I'm called to bar, then
Anasema endapo nitamaliza shule, yani nikaja nikawa barrister, yani usijali, Kila kitu kitakuwa sawa.
they've been wait. Okay?
Okay? Hamna shida. Hakuna tatizo yani. Mambo yote yatakwenda vizuri.
Keep the papers for now.
Mimi nitahifadhi hizi karatasi kwa sasa. Sawa? Ambayo hamna noma. Ndio maana yake. Aha.
When I finish my studies,
Mpigie simu Charlie, mwambie amtumie ile into the Badland.
I called this meeting
Jobwana. Jobwana mtumie ile into the Badland.
for us to have a common understanding.
Anasema nimewaita hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo havieleweki.
Uncle.
Uncle,
I have decided to ask you.
nataka tuongee. Nimejaribu kufikiria labda tuongee.
This family.
Wewe ni sehemu ya hii familia.
Uncle, I don't understand.
Kaambia uncle, mimi sikuelewi.
In what I want this family to do for me.
Okay. Don't put it this way.
Okay, tumalize hivi.
Do you want peace or war?
Unataka vita au amani katika hii familia? Binti akakaa mbali.
Anyone no.
Mimi sitaki vita na mtu yote.
Sit down now, war will come.
Mimi sitaki vita.
So if it's war, me, I'll fight it though.
Anasema kama ni vita niko tayari kupambana.
I'll enjoy it.
Papa.
Baba, si unamsikia? Nawe funga mdomo.
Yo.
Funga mdomo wako.
Shut up.
Funga mdomo.
Sobe.
Tobe.
I want you to understand that.
Nataka uelewe kitu kimoja.
You are part of this family.
Wewe ni sehemu ya hii familia.
If anything happens,
kama kuna kitu chochote kitakuja kukupata wewe au sisi, wewe pia unahusika kwa sababu wewe ni sehemu ya familia yetu.
to us Yellow pawpaw call Arinze.
Achana na huyu mtu anaitwa Arinze, huyu yellow popo, yani papai la njano.
You have to be very, very careful.
Uwe makini sana mtu yule.
Listen.
Sikiliza.
I want you to understand this.
Nataka uelewe hili.
Arinze's late father was a cunning man before he died.
Anasema babake na Arinze alikuwa ni mtu mbaya kabla hata hajafa.
He will not gain from it.
Tena hajawahi kupata chochote wala hana huwezi kuvuna chochote kutoka kwao.
Uncle, they are not the same.
Kaamba anko, haya mambo hayahusiani.
Because when you were trying to kill me in this house with
Yaani njia ambayo nyinyi mnataka kuniua mimi hapa kwenye nyumba nimechoka.
They are not deceiving me. Oh.
Msinidanganye hata siku moja. Nani anayekudanganya?
It's okay.
Hakuna anayekudanganya.
Remember, we used to live in peace in this house.
Kumbuka hapa tunataka tuishi kwa amani kwenye nyumba.
It's release that piece of land to you.
Eh? Usimwamini mtu.
Anaitwa Arinze.
So that we can send money to your cousin Onyeka in the city to start up a business.
Tutampelekea Onyeka kaka yako huko mjini.
Money.
Hiyo pesa kidogo tukishauza ile ardhi na nini, tutampa na wewe kaanze biashara huko mjini. Kubali ardhi iuzwe. Ah, binti akajua hao wanamuenjoy. Hakuna chochote atakachopata.
Your shoulders are down. You are humble. You are talking gently, gently, gently.
Ah, mimi siwezi bana. Nimesema haiwezekani.
I've given the papers to Arinze.
Nimeshampa karatasi zile Arinze.
He just press my neck when I'm sleeping at night. Or if you just got now and beat me to death. The land now belongs.
Mmekuwa mkinipiga tena, mnataka kunivunja shingo yangu usiku wakati nimelala.
Hey!
Hey, yani unaenda kumpa mwanaume hatimiliki.
No peace in this house.
Yani hakutakuwa na amani kwenye nyumba. Na kuhakikishia.
Sobe.
Tobi?
Sobe.
Tobi? Yani umeenda kumpa mwanaume hatimiliki ya ardhi ya kakaangu. Oh, amani hakuna kwenye nyumba.
You have just done, eh? There will be war.
Hii ni vita. Kaa ukielewa kuna vita hapa.
That yellow pawpaw.
Yaani yule mtu yellow popo yule. Ha, kuna vita hapa.
I will kill you.
Takuua.
I will make sure I kill you.
Yaani nitahakikisha nimekuua. Kaambia ndio, kama unataka kuniua niue tu.
This is your real This is your
Niue tu. Lakini mimi siwezi kutoa ardhi yangu. Siwezi hata siku moja.
There's no land, there's war. This is your real voice now.
Mimi sitaki yani kabisa. Kama ni vita iwe vita, tupotele mbali. Nimechoka tu ya.
I don't forgive you this land. That's your real voice now. There's no land though.
Hakuna ardhi hapa. Hamwezi kuuza. Si leo binti anajuta, bora angeuza tu ya ardhi. Leo Arinze ndio huyo. Kamwachia kesi, yeye anatumika gerezani, kosa hajafanya, hakuna alichopata. Anaongea mwenyewe kama kichaa. Eh?
Babe.
Sasa babe, nini tatizo?
I hear you there they cry.
Eh? Unalia, unafikiri nasaidia?
Cry. So what happen?
Nini kimetokea?
If you begin cry today till tomorrow, you are still here.
Anasema hata ukilia leo mpaka kesho bado uko hapa hapa. Kwa hiyo cha kufanya, wewe endelea kujirefresh. Kuna kesi ya mauaji.
Stop stressing yourself.
Acha kujistress mwenyewe.
Yeah.
Na ni kweli niko hapa. Binti yuko jela. Miaka ya kutosha na kesi ya mauaji.
Eat beans until my name will change to beans.
I'm here.
I am here.
Ni kweli najua mimi ndo Tobim. Niko hapa ni kweli.
Arinze has not still come to see me.
Lakini kwa nini Arinze hajaja kuniona mimi huku gerezani?
Arinze cannot come and see me.
Yaani kweli Arinze hataki kuja kuniona mimi gerezani? Na yeye ndo kamuua mjomba wangu. Kesi nimebeba mimi. Kaambia mwanaume yuko na demu mwingine. Oh, shapigwa wewe.
I will advise you to stop.
Na kushauri wachane na mambo.
This place don't accept you.
Ha?
Accept and back. So you go live long go. If not, you go lean. You go sick. Very soon you die.
Kaambia angalia, unatakiwa uishi maisha marefu. Ukiendelea kuwa na ama stress, utaugua na hatimaye utakufa na utawaacha watu wakiendelea kula maisha duniani. Shauri yako.
So how did you do?
Mama, The land has been sold.
Haya.
By Monday, the man will put money for me in my account. Then we'll start burying.
Anasema sasa ardhi tumeshauza.
Mama.
Mama,
Please, what I want to say now is, when this money finally comes, we should mind how.
Lini pesa itakuja eti?
But I will have something to hold on to.
Ijeoma.
Ijeoma, tulia.
Money is big enough to accommodate everything.
Anasema hii pesa haitoshi kuweza kumaliza matatizo yote.
Your brother will start the new business.
Mtoto wako kaka yako naye anataka kwenda kuanzisha biashara.
You can go back to school.
Wewe mwenyewe unatakiwa uende shule.
And the money is big.
Kaambia mama, hii pesa ni mingi.
2.5 million naira.
2.5 million naira, naira milioni 2.5.
It's very big.
Ni hela ndefu sana.
Is that person that have been dragging this is
Huyu mtu amesema atatuletea hiyo pesa, itatosha kuendesha maisha yetu.
Where is she?
Ndio.
She's now cooling off in the prison.
Huyu binti yuko wapi sasa hivi? Kazi yake ni kufanya usafi kule gerezani.
Only she will come. Let me see what she will do.
Ngoja tuone atafanya nini. Pesa itakuja, tutauza hiyo ardhi na hakuna atakachokifanya.
One.
Ndio.
Arinze is in school now, flexing and enjoying.
Anasema tena Arinze yuko zake shule anaendelea kuenjoy.
Papa, did not.
Baba yetu si ashakufa?
Children, no matter how you see it.
Kaambia ni kweli, lakini hali jinsi ilivyo tutafanyaje sasa?
No matter how many years you spend,
Mama anamkumbuka mume wake. Pamoja na matatizo yote na shida yote, lakini bado ni mume wake.
Father is gone and gone forever.
Kama ameshakwenda ameenda mazima. Hakuna namna yoyote ya kufanya. Huyu mtu ndio hivyo tena.
Crying now will raise my anger.
Anasema kwanza unavolia inazidi kupandisha hasira yangu.
Yeah.
Ha?
I want to go to that prison and kill her.
Yaani natamani niende hata kule gerezani nikamuue mwanamke.
Please.
Kaambia tafadhali.
Wala usiende huko.
Because of her now.
Mama will go herself, don't worry. Don't think that's your thinking.
Wala hata usijali.
Let me
Acha kuwaza hayo unayowaza.
to Papa. This wouldn't have happened. Nobody would have died and nobody would have gone to prison. Eh?
Hakuna mtu yote atakayeenda jela.
Of his papa.
We tunauza ile shamba yake kwanza.
Don't you can kiss me.
Da.
It will go to prison.
This opportunity, I will just murder her.
Sasa leo alimuita Udoka dadake. Njoo hapa. Braza vipi?
I was in the restroom when you...
Nilikuwa niko kibao pumbavu.
How dare you?
Shenzi mkubwa. Nani amekuruhusu umpige mke wangu? Nani kakuruhusu?
But you slapped
Yaani kaka unanipiga kibao, kaambia nitakupiga tena pumbavu. Wewe mimi nimeoa mwanamke unakuja kumpiga eti kwa ajili kwako hapa. Kwani usiende kwa mume wako?
You slapped me because of this thing.
Nampiga, unanipiga kwa ajili ya huyu kiumbe huyu.
You slapped me.
Unanipiga kibao kwa ajili ya mwanamke. Asa, kaambia wewe utanitambua.
Just get ready.
Utanitambua.
Tell my mother, just get ready for my mother.
Tamwambia mamangu ngoja aje. Ngoja aje. Ala, binti akaondoka. Kwa kaka yake anataka kupafanya ndio kwake. Atawale, si aende naye kwa mume wake katawaliwe kule. Basi mume wangu. Binti hataki vita, hataki vita vya kifamilia, wala hataki awe mzizi wa fitina.
Mama, guy.
Haya. Sasa huku jamaa amechanganyikiwa. Binti amemwambia kama wanataka waende gerezani, waende wote mguu kwa mguu wakamwone yule binti kule.
That's what matters. And if she wants to go to the prison with you, is
Anasema kama binti anataka kwenda na wewe gerezani kuna shida gani?
Have you for once wondered how Sobe will feel
Akamwambia hivi umesahau kwamba Tobe atajisikiaje atakaponiona niko na mwanamke?
without thinking?
Eh? Kwani unafanya vitu bila kufikiria?
Guy, life.
Kaamba guy.
Life go, it doesn't matter.
Akaambia hiyo haijalishi. Haijalishi itakuwaje.
And also what matters is what you will gain from Nina.
Unajua tatizo ni kwamba je, utapata nini kutoka kwa Nina?
See, let me tell you.
Hebu nikwambie kitu.
Self, this question. How will you feel?
Unajisikiaje katika hii hali?
No job.
Eh?
Will I get a job? Of course I'll get it.
Unadhani nitapateje kazi mimi?
Of marrying that village DJ.
Wewe kukamuoa eti ule DJ wa kule kijijini.
Today, she said,
Eh? Sijui ndo anajiita DJ nani, sijui DJ nani, Kong Kong, sijui Kong Kong, sijui nani.
you know what you want?
Eh? Ndio unavyotaka kwenda kufanya?
As a wife to be. What you need?
Kwa nini usikubali kuoa binti ambaye amesoma na maelimu yake, mtoto wa kike yuko vizuri?
My initial plan was so
Kaambia lakini mwanangu, haya mambo bwana unanipeleka ndivyo sivyo.
school and establish with that money. That was our plan.
Anasema mimi na binti tulikuwa tuna plani yetu kwa sababu kuna ardhi ambayo nilitakiwa nikauze. Na tungeuza ile tungepata hela na maisha yetu yangeendelea.
Guy,
Kaambia achana na hayo mambo.
man, that
Wewe sasa hivi fikiria kuhusu Nina.
right now
Nina ndio kila kitu kwako. Achana na mambo ya ardhi.
is what
Ardhi inakusaidia nini? Eh?
you have to be a man.
Lazima uwe mwanaume.
When do
Lazima usimame kwenye nafasi yako. Lini utaweza kusimama wewe kwenye nafasi yako kama mwanaume?
have you thought of
Umepata bahati ya kupendwa na mwanamke kama yule. Eh? Lazima uitumie bahati. Kwa nini unaung'ang'ania umaskini chali yangu? Umaskini unakusaidia kitu gani? Eh?
That you have your life to pursue, you have your future to pursue.
Na tafadhali bana. Wow. Sasa binti huko akampigia simu mama yake Adaku.
Yes, Mama.
Ndio mama.
I am not fine at all.
Akamwambia mama, siko salama at all.
Oh.
Siko salama kabisa yani.
But you need to see this beating.
Yaani ungekuja kuona nilivyopigwa. Yaani hicho kipigo nilichotembezewa mama. Oh, sijui hata nikwambieje. Nimepigwa kinyama. Yaani nimetandikwa.
Oh.
Kibao kimoja tu. Binti anasema amepigwa balaa. Kwa hiyo mama yake aje aone jinsi alivyopigwa na mtoto wake wa kiume.
Should leave the house.
Yaani huyu mwanamke ukija lazima aondoke hapa nyumbani.
Fast.
Mwanangu, Samu unakwenda kuoa. Kama una dada yako, kama una dada zako, hakikisha unakaa nao mbali. Hawa watu ni hatari sana. Wanaweza kuja kukuvurugia ndoa yako. Hebu angalia binti anavyochonga ngenga.
Yes. To put
Badala akaolewe akatafute nyumba yake, yeye anahangaika na nyumba ya kaka yake. Inamsaidia nini?
fast because
Anasema mama uje, njoo haraka.
like it.
Ha, sasa ujua kaja kamkuta jinsi anavyopiga hiyo simu mzee kwa kelele.
But I'm going to jail with her.
Yaani nitaenda jela kwa ajili ya mwanamke. Sasa binti akaona amwombe msamaha kama itawezekana. Lakini akimuita mama yake, kwani nani asiyekuwa na mama? Je, naye akiamua kumuita mama yake hiyo vitu inakuwaje?
Maanake kila mtu ana mama yake. Subiri mama yangu anakuja. Ndio utaifurahia hii show. Nakwambia, ndio utataga, nakwambia mayai makubwa ya mbuni. Subiri uone. Kamsukuma mke wa kaka yake, alafu da, bahati nzuri kaka naye anayo mauwezo, hela ziko za kutosha na ana msimamo, anampenda mke wake.
So she called her mother.
Kwa hiyo amemuita mama yake, sio? Anijui. Yeye alikuwa anamuona huyu kama mjinga mjinga, kumbe naye mjanja. Akasema kama anamuita mama yake na mimi namuita mamangu, alafu mamangu ni moto kuliko yeye. Si ikawa hivi sasa, si unaona? Wamama wawili ndani ya nyumba moja. Yaani ni sijui anasemaga kwenye traki moja.
Sons in law. In other words,
Haya ndo atakayekuja kutokea katika hiyo traki moja hiyo sehemu ya 7.
relax.
Ngoma hii hapa wanaita Native Woman. Inakuwaje katika sehemu ya 7? Kama kawaida na Catacomb Production Tanzania, tukizidi kuwaka bila wasiwasi wote. Moto huu hapa. Twende sawa.
Let them trouble me. Let them see. Mama, sit down. Mama, relax. No shaking. Oh. Ujunwa,
you brought your mother into my son's house, right?
Kama wote kila mtu anapeleka mama yake.
My own son's house, Ujunwa. To have the guts to bring your mother. I'm asking you. That means you're not afraid of me. You are daring me. Ujunwa.
Mama, I have not said anything to you.
Ataamua sasa yeye yupi anafaa.
You know where you are?
This is Nollywood Flick.